Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu rangi. Kuna rangi tofauti katika Kiswahili. Rangi asili ni nyeusi, nyeupe na nyekundu, na rangi zingine zimetolewa kwa rangi ya kifaa fulani, mfano rangi ya manjano, rangi ya kahawia na kadhalika. Tazama nyeupe. Nyeupe. Tuangalie mfano wa kikombe. Kikombe kiko katika ngeli ya kivi. Tutasema kikombe cheupe. Kikombe cheupe kwa sababu ya ngeli ya kivi, nyeupe inabadilika na kuwa cheupe. Mfano katika sentensi, hiki ni kikombe cheupe, wingi hivi ni vikombe vyeupe. Tuangalie nyekundu. Nyekundu. Tukitumia mfano ule ule wa kikombe, tutasema kikombe chekundu. Nyekundu inabadilika na kuwa chekundu kwa sababu ya ngeli ya kivi. Mfano katika sentensi, hiki ni kikombe chekundu, wingi hivi ni vikombe vyekundu. Tutazame nyeusi. Nyeusi. Tukitumia mfano ule ule wa kikombe itakuwa kikombe cheusi. Kwa kawaida nyeusi inabadilika inakuwa cheusi kwa sababu ya ngeli. Hiki ni kikombe cheusi. Mfano wingi utakuwa hivi ni vikombe vyeusi. Yaani tunaeleza na kufafanua kikombe ni cheusi. Tutazame manjano. Manjano. Njano ni aina ya mmea ambao mwonekano wake ni kama ule wa jua au dhahabu. Tukiendelea na mfano wetu ule wa kikombe, tutapata kikombe cha manjano. Ni cha manjano kwa kuwa rangi yake si asili. Mfano katika sentensi, hiki ni kikombe cha manjano, wingi, hivi ni vikombe vya manjano. Tazama machungwa. Machungwa. Machungwa inatokana na tunda chungwa. Tazama kikombe cha machungwa. Katika umoja tuna hiki ni kikombe cha machungwa. Wingi wake utakuwa hivi ni vikombe vya machungwa. Tuangalie kijani. Kijani. Kijani inatokana na neno jani. Kwa kawaida jani linapatikana mtini. Tukitumia ule mfano wetu wa kikombe, tutapata kikombe cha kijani. Chani kwa sababu ya ngeli. Kisha katika umoja, hiki ni kikombe cha kijani, wingi hivi ni vikombe vya kijani. Haya, tukiendelea mbele, tutazame rangi ya buluu. Rangi ya buluu. Rangi ya buluu inatokana na kifaa buluu. Bluu ule wa kupoteza rangi au kupararisha. Tukitumia mfano tu ule wetu wa kikombe, tutapata kikombe cha buluu. Kikombe cha buluu. Mfano katika sentensi, hiki ni kikombe cha buluu, hivi ni vikombe vya buluu. Haya, tukiendelea mbele, tazama rangi ya zambarau. Rangi ya zambarau. Zambarau inatokana na tunda la zambarau. Tukitumia ule mfano wetu wa kikombe katika ngeli ya kivi, tutapata kikombe cha zambarau. Kikombe cha zambarau. Mfano katika sentensi umoja, hiki ni kikombe cha zambarau. Wingi wake utakuwa hivi ni vikombe vya zambarau. Tukiendelea mbele, tazama rangi ya hudhurungi. Rangi ya hudhurungi. Hudhurungi ni rangi ya kahawia ambao ni rangi ya udongo udongo hivi. Tazama, tukitumia mfano ule wetu wa kikombe, tutapata kikombe cha hudhurungi. Kikombe cha hudhurungi kwa kuwa ni rangi ya hudhurungi. Mfano katika sentensi, hiki ni kikombe cha hudhurungi. Wingi wake utakuwa hivi ni vikombe vya hudhurungi. Tutazame waridi. Waridi.
Waridi ni rangi itokanayo na ua la waridi, lile ua zuri ambalo watu hupeana katika siku ya wapendanao, yani siku ya Mtakatifu Valentino. Tukitumia mfano ule ule wa kikombe, tutasema kikombe cha waridi. Ni cha waridi kwa sababu ya ua la waridi. Mfano katika sentensi, hiki ni kikombe cha waridi. Hivi ni vikombe vya waridi. Ili kupima uelewa wetu wa somo la leo, ningependa utaje rangi ya vifaa hivi. Ndizi hii ni rangi gani? Tufaha hili ni rangi gani? Mwavuli huu ni rangi gani? Biringanya hili ni rangi gani? Kiazi hiki ni rangi gani? Ikiwa unafikiri majibu yako ya zoezi hili ni sahihi, niandikie katika sehemu ya maoni, kisha nitasahihisha baadaye. Tuendelee. Utasemaje rangi ni nyingi sana, rangi ya kitu fulani mfano ni nyingi sana, au rangi ya kitu fulani ni kidogo sana? Mfano buluu. Tunasema buluu iliyokolea kama imeshika zaidi, na kama haijashika zaidi tunasema buluu hafifu. Buluu hafifu. Tuangalie kijani. Kama ni kijani kilichokolea tunasema ni kijani kibichi, na kama ni kijani ambacho hakijakolea tunasema ni kijani hafifu. Kijani hafifu. Kumbuka, unapoelezea rangi ambayo imeshika zaidi tunasema ni rangi iliyokolea au iliyokoza, na kama rangi haijashika vizuri kabisa tunasema rangi imekuwa hafifu. Tazama urujuani. Urujuani ni mchanganyiko wa rangi nyekundu na buluu, yaani rangi ya zambarau hafifu. Tazama kijivu. Kijivu ni rangi inayofanana na majivu, yaani mchanganyiko wa nyeupe na nyeusi. Ninafikiri saa hii tumemaliza rangi zote za Kiswahili, na asante sana kwa kujiunga na Mariana, na tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.